Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, karibu tena Zedee Media. Kwa ambaye bado hujasubscribe channel hii, fanya tu gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa umenisupport sana, lakini pia utakuwa unapata habari kiundani zaidi kutoka hapa Zedee Media. Bwana, siku zote mahusiano ni kitu ambacho ni muhimu sana. Mahusiano ni muhimu sana kwa sababu mahusiano yanafanya watu kwenye jamii zote kuishi vizuri kwa sababu ya mahusiano na mawasiliano kiujumla. Tunafahamu kwamba Zari pamoja na Diamond kwa sasa mambo yao yako fresh sana kwa sababu tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo wamevifanya kwa pamoja, lakini pia support ambayo wamekuwa wakipeana wawili hawa Zari pamoja na Diamond. Zari anaitoa historia kidogo katika mahusiano yake na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Anasema kwamba yeye pamoja na Diamond walifikia hatua nzuri sana kabla ya kuachana kwao, kwamba walivishana hadi pete, kwamba Zari alipokea pete nzuri sana tena ya thamani yenye gharama kubwa sana kutoka nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Lakini pia anasema kwamba katika mahusiano yake pamoja na nguli huyo Bongo Flava hata siku moja kutamani kuachana na Diamond kwa sababu alimpenda na kumthamini na alitamani kumpa chochote kile ambacho Diamond angekihitaji. Anasema kwamba anafurahia sana kuona kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimemfanya yeye na Diamond kuweza kurudiana kwa sasa, ikiwemo pia watoto wamewafanya kuwa karibu sana, kitu ambacho Zari anajivunia. Upande wa Diamond anasema kwamba Zari ni mwanamke wa kipekee sana kwa upande wake, na ni kwa sababu amekuwa akimheshimu na vitu vingi sana pia amekuwa akimfanyia. Anasema kwamba hakuwahi hata siku moja kutamani kuachana na Zari the Boss Lady, ijapokuwa kuna vitu ambavyo vilitokea kwa upande wake na yeye ndiye mwenye makosa ambaye alifanya makosa makubwa, hivyo Zari the Boss Lady alishindwa kuvumilia. Bwana, yote ambayo nimezungumza hapa ni nukuu ambayo nimezinukuu kutoka kwa watu wawili, Zari pamoja na Diamond. Haya maneno ya Zari alizungumza miaka miwili iliyopita, lakini haya mengine haya ya Diamond yalizungumza mwaka jana pindi tu ambapo alikuwa anazindua radio yake ya Wasafi FM. Bwana, hii ilienda viral sana, kila mmoja alikuwa anaizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Lakini kwa leo tunashuhudia kitu ambacho kinaendelea kwamba wawili hao bwana, mapenzi yao yako moto moto, Wanachanganya watu sana kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba bwana wameachana mara hivi na hivi, lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba wawili hawa tayari wamerudiana na mapenzi yao yako moto moto tena kinoma noma, kwa sababu pia tulishuhudia kwamba mtoto wake ambaye ni Tiffah alizungumza, kwa sababu pia ni mtoto ambaye anajielewa, ni mkubwa. Kuna vitu vingi sana ambavyo aliviona kwa baba yake na mama yake akaamua kuweka wazi, na hicho kitu Zari hakutegemea. Alikuwa anamchukua video mtoto wake akiwa anazungumza vitu vingi vizuri kwa ajili ya familia yake iliyoko Tanzania, nikimaanisha bibi yake pamoja na familia yake nyingine ambayo iko kule Uganda na vitu kama hizo. Na Tiffah alizungumza vitu ambavyo ni vya ukweli, akisema kwamba baba pamoja na mama wako in love, wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kitu hicho Zari the Boss Lady hakutegemea kwamba Tiffah ana uwezo wa kukizungumza, na amechukulia poa sana pindi tu ambapo anakutana na mzee mzima Diamond, watoto wanaona jinsi ambavyo wanapendana, wanavyofanya, basi watoto wana knock na vitu kama hizo. Kwa hivyo Zari the Boss Lady hakutegemea kwamba Tiffah anafahamu kila kitu kuhusiana na yeye pamoja na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo Tiffah alizungumza kila kitu kwamba baba pamoja na mama bwana wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hii ikafanya watu wengi wazungumze kunako mitandao ya kijamii wakisema kwamba ina maana Zari bwana na Diamond wanatuchanganya, wanatuzingua kwa sababu wanatuona sisi watoto, kwa sababu kumbe na mahusiano ya kimapenzi, lakini kwenye mitandao ya kijamii wanaonyesha kwamba hawana mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hizo. Kwa hivyo hii imemfanya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kuonekana kwamba kwa sasa wana mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hizo. Lakini mahusiano ya Diamond pamoja na Zari nafananisha na mahusiano ya star mkubwa sana wa movie duniani, The Rock. The Rock ana mpenzi wake ambaye wao hawajawahi kuachana, ijapokuwa kwa sasa kila mmoja na mahusiano yake, lakini wawili hawa wamekuwa karibu maisha yao yote mpaka sasa hivi. Na ni kwa sababu wao wawili walipendana na kuaminiana, lakini mwisho wa siku walikuja kuachana. Walichokiamua ni kuja kufanya biashara wao wawili, The Rock pamoja na mpenzi wake. Nikimzungumzia The Rock, labda nionyeshe picha yake hapa ili muweze kumjua The Rock ni nani, kwa wale ambao hawamfahamu, lakini kwa wale ambao labda jina ni geni lakini wanamuona kwenye baadhi ya movie nyingi sana ambazo amezifanya. The Rock na mpenzi wake waliishi miaka mingi sana na waliachana miaka mingi sana, lakini cha ajabu ni kwamba The Rock pamoja na mpenzi wake huyu wa zamani wanafanya biashara kwa pamoja, na wanafanya biashara kubwa sana duniani, biashara ambazo zinawafanya wanaishi maisha mazuri mpaka leo. Na hiki kitu ambacho kinaonekana kwa The Rock pamoja na mpenzi wake huyo ndio kitu ambacho kinaonekana kwa nguli hiyo Bongo Flava Mr. Naseeb, kwamba wawili hawa inaonekana kwamba labda hawatakuja kurudiana tena kama labda kuoana na vitu kama hizo, lakini watakuja kuwa wanafanya biashara kwa pamoja na wanaingiza mtonyo mrefu sana kupitia biashara zao ambao watazifanya, huku wakitumia kigezo kwamba wamerudiana mara hawajarudiana na vitu kama hizo. Kwa hivyo watakuwa wanafanya biashara kubwa sana wawili hawa, na ni kitu ambacho kinaonekana na ni kitu ambacho nilivyoangalia maisha ya Zari pamoja na Diamond kwa sasa, nikaangalia na maisha ya The Rock na mpenzi wake ambaye kwa muda mrefu wamekuwa pamoja na wamekuwa wakifanya biashara kwa pamoja na vitu kama hizo. Kwa hivyo hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia. Huenda Diamond wameamua kuishi maisha kama ya The Rock na vitu kama hizo. Bwana, baada ya Diamond kuweza kuachana na Zari the Boss Lady, aliwahi kuzungumza kwamba ni mwanamke ambaye hakutamani kuachana naye hata siku moja. Ni mwanamke ambaye ana heshima, anamheshimu na anaheshimu familia yake na vitu kama hizo. Diamond anasema kwa mwanamke akimheshimu mama yangu tu, basi hapo tayari ameniweza, kwa sababu mama yangu ni mwanamke ambaye anamheshimu, lakini pia ni mama ambaye amekuwa akinisupport kila itwapo leo, na vitu vingi sana nimefanya kwa ajili yake na amefanya kwa ajili yangu. Hivyo mwanamke yote akimheshimu mama yangu tu, basi hapo amemaliza. Hivyo alimaanisha kwamba Zari ni mwanamke ambaye alimaliza kwa sababu alimheshimu sana Bi Sandra, mama yake na Diamond, lakini pia alimheshimu Diamond kwa kile kitu ambacho wamefanya kwa pamoja na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja hili amelizungumza na kunako mitandao ya kijamii baada ya Tiffah kuweza kuweka wazi kuhusiana na mahusiano ya mama yake pamoja na Diamond. Kwa sasa bwana, wana mahusiano ya kimapenzi. Ni tofauti na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiona, lakini mtoto ni mtu ambaye huwa anaona vitu vingi na mara nyingi sana anazungumza ukweli. Kwa hivyo alichokizungumza Tiffah ni ukweli kwamba mama yake pamoja na Diamond ambaye ni baba yake wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Posti ambayo aliposti Zari the Boss Lady ya huyo mtoto wake alikuwa anazungumza vitu kama hivyo ilienda viral sana na kila mmoja aliiona, hata Bi Sandra pia aliiona na kuweza kuitolea maoni. Pia aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Mtandale kasema ukweli, kwamba Bi Sandra pia naye anafahamu kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady bado wako pamoja na vitu kama hizo. Bwana, hii imeenda viral sana. Pia unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi join us kwa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.